Ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa The One Official, basi utakumbuka kwamba kuna siku niliachia kazi ya msanii Harmonize ku-unfollow msanii Diamond Platnumz. Jambo hilo likawa kubwa sana kwa upande wa mtandao wa Instagram. Kumbe Diamond Platnumz alikuwa ni mwanzilishi tu wa unfollow. Kuna wengine wengi ambao walifata baada ya msanii Diamond Platnumz. Na leo nitakupa listi ya wasanii ambao Harmonize ameweza ku-unfollow na sababu iliyopelekea Harmonize kuweza kufanya hivyo. Na wasanii hao wengine ni wasanii wake katika record label ya Konde Gang. Harmonize ameweza ku-unfollow Ibraah. Kila mtu anamfahamu Ibraah kuwa ni msanii ambaye amesainiwa wa kwanza katika record label ya Konde Gang, na hivi majuzi tu walikuwa wote huko Marekani. Kwa hiyo sasa hivi Ibraah hatoweza kuona chochote ambacho kinapostiwa na msanii Harmonize kwa sababu Harmonize unfollow Ibraah. Mwingine ni Anjella. Anjella pia amejikuta akipata unfollow ya msanii Harmonize. Kwa hiyo Harmonize hatoweza kuona chochote ambacho anaposti Anjella. Baadaye nitakupa sababu ambayo ilopelekea Harmonize kuchukua uamuzi huu mgumu sana, kisha na wewe uta drop comment yako chini. Msanii mwingine ni Country Wizzy, mwingine ni Cheed na mwingine ni Kill. Sababu hiyo hiyo, na wote hao hawatoweza kuziona posti za msanii Harmonize. Sasa tuzungumzie wasanii ambao walokuwepo nje ya record label ya Konde Gang na wasanii ambao pekee amewaacha, yani hao bado Harmonize anawafollow. Msanii mwingine ni Nandy ambaye hayuko katika record label ya Konde Gang, pia amepata unfollow. Mmoja kati ya msanii wa kike anayefanya poa sana hapa nchini. Lina pia amepata unfollow. Mmoja kati ya mdada ambaye anajituma sana katika nchi ya Tanzania. Na wengine wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia msanii Harmonize. Sasa kuna listi ya wanamuziki ambao bado Harmonize amewafollow. Wa kwanza ni Professor J Legend, ambapo hivi juzi kati aliweza kuzungumzia kwa undani zaidi kuhusiana na albamu ya msanii Harmonize. Pia Lady Jaydee ambaye aliweza kumshirikisha katika ngoma iliyopendwa sana sana, pia bado amemfollow au Harmonize anamfollow Lady Jaydee. Sasa hii ndio sababu iliyompelekea msanii Harmonize kuweza kuchukua hatua ya kuunfollow baadhi ya watu. Katika akaunti yake official ya Instagram upande wa Insta story, Harmonize aliweza kuandika hivi: I love everybody out there, but I just wanna follow the woman of my life, so don't feel like I don't love and respect you. After unfollow you means a lot to me. Life. Akaweka hashtag ya life. Kwa Kiswahili maneno hayo yanamaanisha kwamba nawapenda kila mtu, anampenda kila mtu, lakini kwa sasa nahitaji kumfuata au kushughulika na mwanamke wa maisha yangu. Kwa hiyo ikiwa nimekuunfollow usijisikie vibaya, bado upendo uko pale pale. Harmonize amefanya hivyo kwa sababu ya kupata mpenzi mpya, kwa hiyo amepunguza uchafu katika Instagram yake na amesema kwamba usijisikie vibaya ikiwa umepata unfollow ya Harmonize. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho Harmonize amekifanya? Nachokuomba udrop comment yako chini. Thank you.